Bana, kupitia siasa ambazo zinaendelea nchini, wewe kama mwanaharakati huru, tupe mtazamo wako kinachoendelea katika vyama pinzani pamoja na chama tawala.
Kwanza nirudie tena kusema ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameniwezesha mimi naye kuwa salama, lakini nitumie fursa hii kumwombea rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nitumie fursa hii kuombea wazazi wangu kizaa chema ambao wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao. Lakini ndugu zetu walio hospitalini, Mwenyezi Mungu awaponye waje waendeleze majukumu ya kitaifa. Lakini pia waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamehe. Wanapenda kutanguliza hivi kwa sababu ndio system wa binadamu. Kutokana na swali lako naweza nikazungumza kwa uchache kwa mtizamo wangu mimi kama mwanaharakati huru Tanzania. Mimi ni kijana mdogo sana na watu wengi wanajiuliza kwa nini umeingia kwenye siasa, huoni kama ni hatari? Mimi wanazungumza siasa sio hatari, tatizo ni mtu. Ila siasa sio hatari. Watu wanasema siasa ni mchezo mchafu. Nakuja kwenye swali, naanzia mbali kwanza. Siasa si mchezo mchafu, tatizo ni watu. Ushanifahamu? Watu ndio wanaipa majina. Yaani wakiamua kukupa bwana Battle TV wakupe jina baya, watakupa jina baya na watu wataamini wewe ni mtu mwenye jina baya. Kama watu wanaosema siasa ni mchezo mchafu, siasa sio mchezo mchafu. Ni mtu ndio mwenye mchezo mchafu. Sasa kutokana na swali lako la msingi ambalo umeweza kuniuliza kuhusiana na siasa inayoendelea hapa Tanzania, katika sehemu ambayo iko smart kwenye swala la kisiasa ni Tanzania. Hususan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukirudi mwaka 2000 na kipindi cha JK, acha kipindi cha Magufuli, watu walimzoea mzee JK, mzee Kikwete akiwa rais wa awamu ya 4. Watu walifikia hatua wanazungumza mpaka maneno ya ovyo. Mzee akasema sawa, na upole wake sawa, mimi si mpole. Akawatuletea chuma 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 kweli. Ngoma inaanza tu watu wakaanza kulalamika vyuma vimekaza. Si chuma, vyuma vimekaza na chuma kakaza. Watu wakalalamika sana, mara malalamiko yalikuwa ni mengi. Siasa ikablokiwa. Sasa mimi sitaki mambo ya siasa za ajabu ajabu. Kwa sababu siasa za ndugu zetu, mimi nitazungumzia Chadema kwanza. Alafu nitakuja kuzungumzia Chama cha Mapinduzi kina baya. Nikwambie tu ukweli. Ushanifahamu? Ndugu zetu ni watu wa kufosi. Ni yule mtu ambaye anakuambia si ile sio sikio, ili ni jicho. Ndio ndugu zetu wa Chadema. Magufuli akaangalia akasema hawa niache kwanza sasa hivi hawa. Nifanye mambo yangu kwanza. Magufuli akaingia kwenye mambo yake, akafanya mambo yake, jambo likaenda. Sikuona haki za binadamu, sikuona wachungaji, sikuona mashehe, sikuona mapadri wakimlalamikia Magufuli kwamba ameminya uhuru wa kisiasa. Wewe mwenyewe ni shahidi. Bahati nzuri kipindi cha Magufuli mimi ndo najifunza harakati. Ndo najifunza nini? Harakati. Bado sijaanza kufanya. Ushanifahamu? Nikaa nasoma mfumo wa Magufuli. Kikwete nimemuenjoy mwishoni kwa sababu nilikuwa nasoma. Kipindi nasoma sikutaka kujihusisha sana na masuala ya kisiasa. Kwanza nimalize darasa, nikitoka hapo sasa nichague maisha yangu niyaweke wapi. Kwa hiyo nikaona ni sehemu sahihi. Alafu kila jambo linalofanyika ni Mungu tu. Na imani yako kwamba ukimwamini Mungu katika njia fulani nitafanikiwa, na imani utafanikiwa. Na mimi nina imani kupitia njia hii nitafanikiwa tu. Mwenyezi Mungu kuna kitu anakiandaa. Kwa hiyo baada ya Dr. John Pombe Magufuli kuona hizi siasa ni za hovyo, alijisemea Yona, watu wakajipiga risasi wenyewe. Ushanifahamu? Sitaki kuzungumza ni nani, mimi sitaki kuthibitisha ni maneno ya Yona. Ushanifahamu? Kwa sababu Yona aliyazungumza ile kwa sababu alikuwa Chadema na alitekwa na alipigwa, na ushahidi upo kwenye kitabu cha Dr. Slaa nyuma ya pazia. Kimemzungumzia Yona katekwa na kina nani, Yona kapigwa na kina nani. Dr. Slaa kipindi hicho ni katibu mkuu wa Chadema, akakisema vibaya chama cha Chadema. Ushanielewa? Mimi nazungumzia Chadema kwanza. Kwa hiyo Dr. John Magufuli akasema mambo siyataki, watu wakakimbia. Mbowe peke yake ndio aliteseka na wanachama wake hapa Tanzania. Rumande nenda rudi jela. Tundu Lissu yuko nje, Lema yuko nje, Heche yuko nje, kina Wenje wako Tanzania. Unajua mimi nashangaga kitu kimoja, yani wabongo bwana ni watu ambao wasahaulifu sana. Yaani leo wanamtukana Mbowe, utafikiri Mbowe ndo aliwakimbia. Aliyewakimbia ni huyu ambao anamfagilia leo. Na kila baada ya wiki mbili au kila baada ya miezi mitatu akiona kuna matatizo yanatokea huwa anakimbia. Lakini baada ya vile yote Mwenyezi Mungu akapanga mipango yake. Dr. John Pombe Magufuli wakati wake ukafika, Mungu akamchukua. Hizo nyingine zote ni sababu, aliumwa nini, zote ni sababu. Je, kuumwa ni sababu, lakini kifo kiko pale pale. Mungu alipopanga muda wake, mzee wetu akaondoka, na sisi tunamuombea Mungu ampe makazi mema huko aliko. Akaingia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni makamu wake. Kwanza yeye ni mtu wa kwanza kuwa makamu wa rais mwanamke. La kwanza. Angalia sifa inakotokea. Alafu anawajua vizuri zaidi Chadema kuliko wanavyojijua wenyewe.
Kwa sababu rais wetu wa sasa ambaye Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye anaijua Chadema kuliko hata John Pombe Magufuli. Anaijua Chadema kuliko John Pombe Magufuli. Kwa sababu alikuwa nao kwenye bunge la katiba. Na yeye rais akiwa na nafasi kubwa. Walivyokuja kususia wao walikuwa wanataka katiba. Walikuja kususia katiba wa Chadema dakika za mwisho. Yaani mpira unaenda kutimia dakika 90 ile. Wajumbe wakakimbia bungeni, wakahamasishana watoke bungeni. Ili upitishwe bwana kati ili kwa ajili ya ile kulikuwa na rasimu ya Jaji Warioba ile. Ushanifahamu? Ikaenda kwa lengo la kwenda kuunda katiba mpya. Mtu wa kwanza kutoka nje ni Tundu Lissu na kundi lake. Wasema hawaitaki, hoja yao kubwa, tukipata hii katiba Chadema tumekwisha. Katiba ambayo ilipendekeza wao wenyewe. Sasa Rais Samia alikuwa mmoja kati ya watu waliokuwepo, kwa viongozi waliokuwepo kwenye ile ni kamati ile. Ushanifahamu? Kwa kilichotokea, Rais Samia, Magufuli kafa, akachukua nchi. Akaona hapana, kwa kuwa wale watoto mimi nawajua vizuri, ngoja tu tufanye nao siasa. Ukiambiwa Rais Samia anaifahamu siasa, anaifahamu siasa kuliko unavyofikiria wewe. Kuliko unavyoifikiria wewe. Anawafahamu wanachadema kuliko unavyofikiria wewe. Ila wanachadema hawafadhiliki. Hawafadhiliki. Rais Samia akasema hapana, njoni tutengeneze siasa pamoja. Mama akaona ngoja kwanza niwaite. Wema wake ule ni wema wake. Hata mwenyewe katika hotuba zake alisema siku moja, watu wengi walinipinga mimi kuwarudisha hawa. Umeelewa? Akawaita. Wakaenda Ikulu, wamekula makoti kina Mbowe, kina Heche, wamekula makoti. Lissu ndio yuko wapi? Yuko Ubelgiji bado. Ushanifahamu? Wakaitwa Ikulu pale wakazungumza, basi sawa, kuna shida. Wakapitisha mambo yao 9 kwenye mambo 12. Mambo 9 yote yakapitishwa. Wakadai ruzuku ya kina Halima Mdee, wale ambao waliwaita wao COVID. Kila kitu wakakiomba wakapitishiwa, kila kitu. Mama karuhusu mikutano. Tundu Lissu akaambia bwana wewe rudi, njoo endelee, huu nchi ya amani, hatuna vurugu. Si unanielewa vizuri? Wakarudishwa. Kurudishwa kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli walikuwa hawana ubavu, sikuona haki za binadamu, wala sikuona wachungaji, sikuona mapadri wakijitokeza, sikuona mashehe wakijitokeza wakisema haki inakandamizwa. Sio, unanielewa? Ila sasa hivi sisemi kwa ubaya, sio wachungaji wala sio mapadri, ni mtu mmoja mmoja, lakini wenye kofia za hizo taasisi. Sawa, wanajitokeza wanasema haki imekandamizwa. Katika Uislamu wapo, katika Ukristo wapo, wanajitokeza wanazungumza. Mimi sitaki sana kuzama sana kwenye mambo ya dini, maana mimi sio sehemu yangu. Kwa kiufupi, mama baada ya kuja akatengeneza mazingira, kutengeneza mazingira wakamwalika kwa kuamini kwamba kweli huyu ametusikiliza na katendea kazi. Hivi unaweza kumwalika mtu ambaye hajakutendea haki? Wakamwalika kwenye mkutano wao, picha linakuja kuanza, wamuona sasa, huyu mama mbona katualika kama ndo kashatumeza, yani kwamba siasa kaiweza kuliko sisi. Kumbuka mwanzo nilikwambia mama anaijua vizuri siasa kuliko Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni mtu wa wizarani sana. Ile siasa alikuwa sio hajaizoea sana, ndio maana hakutaka pressure za siasa. Hakutaka pressure za siasa. Lakini mama anawajua wale, akapiga mle mle, ni kama mchezaji, sio watu wa mpira wahitaje, akagusa sehemu muhimu zile ta ta ta. Wewe unajua mpaka sasa, huyu mama umeona kama katuzidi. Akiangalia kwa miradi inaendelea, hawana la kusema nini, waanze kumuingia kumtukana yeye. Wakaanza kumtusi Mheshimiwa Rais. Wakaona mama wewe mbona hana habari. Wakaingia kwa watoto wake. Lissu akaanza vuruga maneno. Hivi siasa ni hoja, siasa ni maisha ya mtu binafsi. Siasa ni hoja. Mwenzako katoa jambo na wewe toa hoja zako, sio kuingia maisha ya mtu binafsi. Ndio maana mimi Kombo leo sijai kumzungumzia Tundu Lissu kuhusu maisha yake. Sio kama tuyajui. Sasa hivi tunajua kabisa dereva wake kinachotokea tunakielewa na mkewe, ila tuwezi kuyazungumza hayo. Ushanifahamu? Sio mambo yetu yanayotoweka hapa. Mimi mwenyewe nina madhaifu yangu mengi. Mtu akiniradi akinitukana, ndio maana nazungumza madhaifu yangu. Hiyo sio hoja. Hoja tuendeni kwenye wingu wa kisiasa, tukaongee mambo yanayodili na siasa. Sio, unanielewa? Baada ya vile mama kaingia kwenye mzigoni, kafanya kazi, jamaa wamechanganyikiwa. Mbona tulitarajia mama atashindwa? Tulitarajia mama atafanyaje? Atashindwa. Na mimi nina imani kuna watu wanawapa hapa nguvu, watu wajui tu ni watu gani. Kweli imeenda imeenda imeenda. Mimi nikafanya press na kumbuka kwa mwaka 2023. Nikamwambia Mbowe Lissu anakugeuka. Mbowe hakuniamini. Kilichokuja kutokea wakageukana wenyewe, walipokuja kugeukana wakahamia upande wa Rais Samia. Sasa hivi mtu anafikia hatua anajiita yeye muhaini, yuko tayari yaani Anajiita muasi. Baba, uasi ni kitu kimoja kibaya sana. Kwa Tundu Lissu kukaa ndani, ana haki. Kama mtu anaiba kuku anawekwa ndani. Mtu anaiba kuku anawekwa ndani, anafungwa kabisa miaka kadhaa jela. Kuliko mtu ambaye anatishia amani taifa, kwa nini aachwe? Eti anatishia kwamba sasa hivi kasemaje, hataki kula. Afe! Sio kama tupende tumpende, tunampenda. Ushanifahamu? Tunampenda. Wewe ukataa, unakataa kula maana unajiua mwenyewe. Utakufa. Utakufa mwenyewe ukikataa kula unakufa mwenyewe. Kama wewe ni mtu ambaye unatishia kuvunja amani taifa, utakuwa mwema kwa Watanzania? Siasa haiendewi hivyo. Au na siasa napata kuambia leo, siasa haiendewi hivyo. Siasa ni mchezo wa akili. Ukikosa akili utatumia nguvu, utaumia. Tanzania ni watu ambao tunachunga amani yetu. Tanzania ni watu ambao tunachunga amani. Hao watu wanaotukana kwenye comment wote hapa, mimi huwa nawapongeza sana. Huwa wananitukana?
Wewe unapongeza matusi
Huwa nawapongeza kwa sababu wananitukana, wameelewa nini ninachoongea. Unajua ukweli, ukiambiwa ukweli unauma. Mjomba, ukiambiwa ukweli, hata wewe hapo ukikosoa ukaambiwa ukweli, huwezi kuchekelea usema hapana, lazima uumie. Sasa ile anaumia, kesho akija akomenti tena vile. Mimi na ushahidi mkubwa tu. Zamani tulikuwa tukiposti video, watu wakiposti video zetu, watu wakaenda kutembelea comment. Zamani 99% tulikuwa tunatukana. Machawa. Mimi nishawahi kupostiwa nikaambia nikaitwa Chawa Pro Max. Kwamba Chawa Samia Pro Max ni huyo. Ushanifahamu? Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanaanza kuelewa kidogo kidogo. Mjomba, uhuru wako wewe unaona unakuja kunihoji mimi kwa sababu una amani. Umeelewa? Watu sijui unaona wanaongea nini, wana amani. Au Chadema wana amani. Amani hiyo wanaoichezea wao ndio wanaoisimamia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wao wanafikiria kwamba hawezi kuiendesha taifa wakati taifa hili linaendeshwa na yeye. Kwa kiufupi amesema mjomba atagoma kula. Agome tu. Yeye tunagomea kwa sababu wewe muasi, sisi tukubembeleze muasi. Yeye anasemaga piga makofi huyo. Rafiki yangu kidogo akili yake anaijua mwenyewe. Unajua alishapigwa yule, kwa alishaathirika kisaikolojia vile vile. Umeelewa? Kwa kiufupi niseme tu swala la Tundu Lissu kuiendesha vibaya siasa ya Tanzania, niseme kwamba ni shida. Mfano jambo la mwisho ambalo nakwambia ili tumalize, jengo la Chadema linauzwa.
jengo la Chadema lile la makao
Hizi taarifa hutozipata popote zaidi ya jipya hili ilizopatikana kwa ruzuku za kina Halima Mdee linauzwa. Kuna mambo haya mawili. Sasa hivi timu ya G55, timu ya Mbowe, maana watu wanakataa wanasema sio timu ya Mbowe, ile ni timu ya Mbowe. Wale ndio wameipigania Chadema usiku na mchana. Na zile mali ama ruzuku iliyopatikana pale ni wabunge 19 ambao wao waliwapeleka mahakamani lakini wakashindwa kuwatoa, ambao wengine ni wake zao. Mle yuko mke wa Salum Mwalimu. Wapo baadhi ya watu, sitaki kuzungumzia maisha madogo madogo, maana mimi na Halima Mdee hatuna utofauti huo. Kuna siku moja niliona sehemu akaniita akanisalimia tukacheka, safi. Ushanielewa? Kwa hiyo lile jengo linauzwa kwa sababu timu ya Tundu Lissu hakuna mchango wote waliochangia kwenye lile jengo. Ubaya zaidi walichokuja kukasirika G55, kwa nini wasusie uchaguzi? Lengo la chama cha siasa ni kuingia kwenye kinyang'anyiro. Mtatukanana, mtaingia kushoto kulia, mtawekana ndani, mtatoka, lakini muingie kwenye kinyang'anyiro cha kugombea. Kwa sasa hivi jengo linakwenda kupigwa mnada au Tundu Lissu anakwenda kuondolewa na chama. Ili nakuambia wazi, na wanasheria tayari wameanza kuichambua katiba ya Chadema. Tundu Lissu na wanasheria wake, ambao bahati mbaya zaidi anawategemea wanasheria kutoka Kenya. Hata kina Mshana wenyewe wanakuja kugeukwa. Mshala mwanasheria wa Tundu Lissu anakuja kugeukwa. Na kama huamini, hesabu siku ziendazo mbele. Chadema upande wa kina Mbowe wamesema kama hataondoka Tundu Lissu, kwa sababu mpaka sasa hivi PA magari makubwa mafuso yale yamezuiwa, hata kwenye kampeni za kina Lissu hamna, yako nyumbani kwa Mbowe. Yale ma PA makubwa yale hawajatembea nayo, yamezuiwa, na bado zile pickup nyingine zimekamatwa, ziko kule. Wanamalizia swala la kisheria. Kwanza, kitendo cha Lissu kuondoka kwenye mchakato wa uchaguzi ni kuwakosea wanachadema. Ndio maana kule kanda ya Ziwa wanachadema wameshaanza kufanyaje? Kuhama. Juzi wameandika andiko la kumfukuza Mrema, kiongozi wa G55. Ushaelewa? Wameandika andiko la kumfukuza Mrema. Sasa hivi inaandaliwa, wanasheria wamekaa, wanataka kuangalia namna gani wanamtimua Tundu Lissu. Wanasema yani kuna skendo wanamuundia ili aondoke kwenye wanachama. Wakishindwa, kwa kuwa wale wanasheria wakishindwa, jengo linauzwa, Tundu Lissu anadaiwa mafao ya chama. Hiyo ndiyo taarifa ya ndani ninayokupa. Ndio maana nasema Chadema siasa ya Bongo imewashinda. Mimi siwasemi kwa ubaya, hao ni Watanzania wenzangu, ninawapenda, ndio maana nawaambia ukweli. Waache siasa za kupelekeshwa.
Tundu Lissu ingekuwa kama amepata taarifa mapema kama anatafutwa, haki ya nani? Mpaka hii leo tusingemuona, angekuwa Ubelgiji. Sasa kaongea kwenye press akajimaliza, akajua serikali itamwacha tu. Serikali ikachukua ushahidi, mambo yanaenda kwa ushahidi, mambo yanaenda kwa ushahidi. Alipoona isiwe kesi, amezungumza akajiachia, wakamdaka pale pale, kwa sababu angemwacha angepata taarifa na anatafutwa tu. Airport Kenya, anapitiaga Namanga, si wapi Tanga hiyo, anatokea Mombasa, huyo safari yake moja kwa moja. Kwa hiyo wamemwahi, lakini kama ukijua jengo linauzwa, ndio maana magari mengine ya Chadema yamekamatwa. Ndugu mwandishi, nashukuru kwa kuja leo. Mimi nina mengi, naomba niishie hapa siku ya leo.